Ni ndugu watazamaji wa TV ya chaneli yetu ya Dr. Chikalamoto. Niko hapa mbele yenu daktari wenu Dr. Chikalamoto kuwaletea elimu mbalimbali, kuwapa faida mbalimbali. Sasa siku ya leo nitaka niwape faida. Nimeshawapa sana elimu za majini, lakini nimewapa katika mlolongo wa aina mbalimbali, wa jinsi mbalimbali, kwamba na nilishawakumbukeni, nilishawaambia tunapozungumza majini, majini ni sawa na binadamu. Jinsi unapozungumza binadamu, binadamu, kuna binadamu ambao ni watu na binadamu ambao ni wanyama. Ambao ni wanyama kivipi? Binadamu wenye matendo mazuri na binadamu wenye matendo mabaya. Sasa katika dunia hii na katika ulimwengu huu ambao Mwenyezi Mungu alitushusha sisi wanadamu akawashusha na majini, ni ulimwengu ambao hata majini wao wapo majini wabaya. Tusizungumzie upande wa majini wabaya tu au upande wa majini wazuri tu, na wapa katika upande wote. Unaposikia mtu anazungumzia jini katika upande mbaya, elewa ni katika upande mbaya wa aina gani, kwa sababu watu wanachukua mlengo huu mmoja. Mtu anapozungumzia jini mbaya hakupi ufafanuzi kwa nini jini mbaya. Sasa mimi nataka nikueleweshe na nikupe faida kwamba ni hali gani itakayokukuta au ni majini gani ambao wanakuwa hawana faida kwenye mwili wako na kwenye maisha yako, kwa sababu majini wengine ni majini wenye kuwatesa wanadamu, ni majini wenye kuwaangamiza wanadamu, ni majini wenye kuwafanyia wanadamu mambo mabaya na mambo magumu. Yani anakuwa anawatesea, wanawatumikisha. Wanawatumikisha kivipi? Wanawatumikisha kingono, wanawatumikisha kiuchawi, wanawatumikisha kidhambi. Kwa sababu unaweza ukakuta saa ingine mtu umelala, umeshalala wewe mwanaume, unakuta ukiamka unakuta umefanya mapenzi, umefanya na mapenzi na umechoka. Hujui umefanya mapenzi na mtu wa namna gani, hujui umefanya mapenzi na kiumbe cha namna gani, lakini unaona dalili zote kwamba umefanya mapenzi. Jua huyo si jini mzuri. Hata mwanamke hivyo hivyo. Na wanawake ndio watu walengwa wakubwa wenye kutumikishwa kingono na majini. Na majini asilimia kubwa ambao wako kwenye mlango wa kutumikisha kingono si majini wazuri, kwa sababu ni majini ambao wanakutumikisha wewe pasina ridhaa yako. Yaani wanakufanyisha wewe vitu pasina ridhaa yako. Kwa hiyo unakuta wale wakisha kutumikisha kile kingono wanakuachia nuksi. Unaweza wewe ukatembea na jini leo usiku, ukakuta asubuhi unakorofishana na mke wako, unakorofishana na mke wako, unakorofishana na bosi wako, unakorofishana na wafanyakazi wako, au unakorofishana na watu ambao unashirikiana nao katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo wewe unapoota ndoto hizo, unapokuta unakutana na hizo changamoto, lazima ujitoe kwenye hizo changamoto. Ukiendelea kukaa kwenye hizo changamoto, utaendelea kuwa wewe ni mtumwa wa majini wabaya, ni mtumwa wa mashetani mabaya, alafu utakuta kwamba ni mtu mwenye kufanya mambo ambayo hawapendezi binadamu wengine, hayampendezi Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hao majini wabaya wanapokuja kukutendea wewe mambo mabaya, wewe saa nyingine unakuwa unakaa na msongo wa mawazo, unakuwa unakaa ni mtu kuwa mtu mwenye hasira, unakuwa ni mtu mwenye kukaa kuwazawaza, yani kujua kwamba kwa nini ni hivi, kwa nini ananikuta haya. Ndio maana unakuta watu wengine wanatapatapa. Kuna wengine mara atafute wachungaji, kuna mwingine atafute sijui waganga, kuna mtu yani ili mradi ajitoe kwenye ile changamoto. Lakini nataka nikuelezeni, wale majini ni wajini ambao wana mbinu nyingi sana. Kwa mfano kama wewe ambao unataka kwenda kwa mganga, unatakiwa uende kwa mganga ambaye ana nguvu za kutosha, ambao ana uwezo wa kuwaua, si kuwatoa tu, kuwaangamiza. Kuwaangamiza. Kwa sababu hawa majini unakuta nyie mnaoenda kwa watu mkaombewe, mwende mkaombewe, unakuta kwamba hao kwenda kusomewa visomo. Unapomsomea kisomo ule mjini, anapojua kwamba unaenda kufanya kitu fulani, yeye anakaa mbali. Yeye anakaa, au kama unaenda kanisani, yeye anakaa njia panda, au anabaki kwenye mito, au anabaki kwenye miti mikubwa, ili wewe nenda kaombee kule. Ukishatoka kule, ukifika huku anakuvaa tena. Kwa hiyo inatakiwa mtu mwenye nguvu ambazo anamuunguza kutoka, anamuunguza hapo hapo ulipo na kule anakoishi, hapo ulipo na kule anakotoka, anamuunguza kwa kiwango. Na huyu si wa kumfukuza, ni wa kumwangamiza jini mbaya, kwa sababu ukisema kwamba mimi namfukuza, baada ya muda wana tabia kuja kuangalia, je, zile dawa alizokuwa anatumia yule zimeisha nguvu?
Zikiona zimeisha nguvu, unakuta unaweza kukaa miezi 6, mwaka, ile hali inakurudia. Ujue kwamba wewe tayari yule jini amekuja amekuta kwamba kinga yako hakuna. Amekuja kukuta kwamba wewe ni mweupe. Amekuja kukuta kwamba ile sijui ulikuwa unaombewa saizi wewe imani yako iko chini. Kwa hiyo ndugu zanguni, unapokutana na hii hali, hebu wasiliana na Dr. Chikalamoto ili akutoe kwenye hizo changamoto ulizokuwa nazo. Usiendelee kupoteza rasilimali zako, usiendelee kuweza kukaa kuwa mnyonge, kukaa kuwa mwenye kusononeka. Hawa majini ni wabaya kwa kiwango kikubwa sana. Watavuruga uchumi wako, wataharibu ndoa yako, wataharibu kipato chako, wataharibu mahusiano ya kiuchumba, mahusiano ya kifamilia, mahusiano mbalimbali yanayokuzunguka. Hawa majini taratibu zao ni kuharibu hayo mahusiano. Kwa hiyo ndugu zangu, katika vipindi vinavyoendelea nitawaelezeni wako kwenye makundi ya aina ngapi aina ya majini haya. Kikubwa ni wewe kuendelea kusabu hii chaneli na kunisikiliza na kunifuatilia, uendelee kupata hiyo elimu kwa kina zaidi, ili inapokutokea ujue kwamba unajikwamuaje katika hizi changamoto. Asanteni kwa kunisikiliza, au nipigieni namba 0784994048, utanipata masaa 24. Asanteni sana, karibuni sana.